Naam, mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kila itwapo leo, nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kila siku, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukusogezea mahojiano mazuri kabisa ambayo yana tija, ambayo inawezekana unafahamu, lakini pia tunakuongezea ufahamu mkubwa zaidi. Na leo itakuwa ni siku ya kushangaza kiukubwa zaidi, kwa sababu tunao mambo mengi ambayo tunaenda kuyazungumza na tupo na nani siku ya leo. By the way, inabidi ajitambulishe na ajitambulishe pia cheo chake ambacho yuko nacho na ni nini ambacho tutakizungumzia siku ya leo. Endelea kuwa hapo hapo kwa dakika chache ambazo tutatupatia, utaweza kuyafahamu mambo mengi sana. Mimi naitwa King Davi, nyuma ya kamera tuko na mtaalamu Makanya, lakini hii hapa ni simu yake inayotumika. Habari ya kwako mzee?
Habari yangu nzuri sana.
Mimi nikuite kama mzee, manake nimekuona mambo ambayo unayafanya ni ya kizee kizee.
Ni kweli mambo nayofanya ni ya kizee kulingana na umri nilionao mimi.
Okay. Mtazamaji ambaye anakutazama angetamani kufahamu jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Kichichi Marwa, nimewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kupitia nafasi hizo nimewahi kuhudhuria katika vikao vitatu: mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya.
Kwa uongozi wako kwa muda mrefu ambao umeufanya, umeanza siasa mwaka gani? Watu wangetamani kufahamu.
Siasa nimeanza mwaka 89 wakati tukiwa na jimbo moja, hatujawa na majimbo mawili, wakati Kiseri Chambiri akiwa ndio mbunge wa jimbo hili la Tarime.
Nataka kufahamu hali ya kisiasa kwa kipindi hicho ilikuwa vipi na tukifananisha na hali ya kisiasa sasa hivi.
Hali ya kisiasa kipindi hicho kwa ujumla ilikuwa ni nzuri, lakini baadaye ilikuja kuvurugwa na viongozi wa CCM ambao ndio walileta makundi mpaka Kiseri Chambiri kutoka kwenye madaraka.
Okay. Kwa sasa hivi kidogo tu leo nimekuita kwa ajili ya kuwazungumzia kidogo viongozi ambao kwako ni viongozi watano bora ambao wanafanya vizuri katika nafasi ambao waliopo. Nikikwambia nitajie viongozi watano, kwanza anza kuwataja, alafu tuanze kumchambua mmoja baada ya mwingine. Karibu sana.
Kiongozi wa kwanza nataka nimtaje ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kiongozi wa pili ninayemtaja ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kiongozi wa tatu ninayemtaja ni mwenyekiti wa halmashauri Simon K. Kiongozi mwingine namtaja ni mbunge wa Tarime vijijini Comrade Mwita Waitara.
Tuanze sasa na mmoja mmoja. Kwa nini unawataja na kwa nini pia unawapa hayo maua? Kwa kazi gani ambao wameifanya? Tukitamani kufahamu.
Nimemtaja mwenyekiti wa CCM wa wilaya Marwa Daudi Ngicho kwa sababu baada ya kuingia kushika madaraka kuwa mwenyekiti wa CCM, nguo za CCM zilikuwa kipaumbele, zilikuwa zinavaliwa. Lakini mwenyekiti wa CCM kabla hajashika madaraka, watu walikuwa wanatoka kijijini wanakuja wanavua nguo za CCM kwa sababu Chadema ilikuwa imetawala, wanazitunza kwenye mifuko, wakimaliza vikao wanasafiri nazo. Lakini baada ya mwenyekiti kushika madaraka, nguo za CCM sasa hivi tunatembea nazo kifua mbele, na ni kutokana na ujasiri wa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiwa rais wa nchi hii.
Kiongozi wa pili tumpe maua yake pia na kazi ambazo amezifanya.
Kiongozi wa pili niliyemtaja ni Simon K. Lakini Simon K kwa nini mpe maua yake? Ni mwenyekiti wa halmashauri ya vijijini Tarime DC ambaye ameshika madaraka pamoja na elimu yake ndogo, fedha ambazo zilikuwa zinaliwa pamoja na elimu yake ndogo. Tuliwahi kumpata mwenyekiti wa Chadema Yomami, lakini tumekuwa kumpata wa darasa la saba. Fedha zinafanya kazi kweli kweli.
Maana gani kusema elimu yake ni ndogo?
Elimu yake ni ya darasa misingi saba, ana elimu ya form 4.
Okay. Okay. Lakini kazi anayoifanya ni tafikiri ni mtu ambaye amesoma zaidi.
Na ametufurahisha kazi anayoifanya Tarime vijijini, miradi, yani fedha zile za Nyamongo zilikuwa zinatolewa kule zimefika katika wahusika, lakini zamani zilikuwepo wakati John Heche akiwepo. Zile fedha zilikuwa zimegawanywa kwa njia ya utapeli. Kuna watu walikuwa wanaunda vikundi hewa, lakini K amekuja hapa hakuna vikundi hewa. Tunaona jinsi gani kila kata kule vijijini fedha zinavyofika kwenye miradi. Kwa hiyo ni mtu anafanya elimu kama anafanya kazi kama mtu wa elimu ya form 4, form 6, chuo kikuu.
Anaenda vile ambavyo inatakiwa utaratibu ufanyike.
Ndio, ni kweli kabisa.
Umemzungumzia pia mbunge wa Tarime vijijini, tukitamani kufahamu pia na yeye uchapakazi wake uko vipi?
Mimi nafikiri mbunge wa Tarime vijijini Waitara yapo mambo mengi ameyafanya sana, lakini CCM tuko makini sana. Waitara, unajua hata ukimpa jukwaa, kwa mfano mimi nasema kwa mfano akawa amerudishwa na CCM, CCM hatutasumbuka kwenda kutafuta watu wa kumnadi Waitara. Waitara ni mtu anasimamia kujinadi, kujitosheleza, lakini nipende kusema kwamba yapo maneno yanamgharimu Waitara. Waitara amefanya mambo mengi kule vijijini sana. Tafasiri yake Waitara, kazi ya bunge ndio linalotunga sheria. Kwa hiyo kuna habari ya watu kutolipwa kule Nyamichere, Nyabichune, na Waitara alishawakilisha kule bungeni. Sasa serikali ione wale watu wa Nyamongo walipwe. Waitara hana shida yoyote, tofauti kwamba wale watu wakishalipwa anakuwa huru, zote, lakini kama wale watu hawatalipwa kuna shida hapo.
anakuwa huru, kura anapata zote
Tafasiri yake Waitara yeye alishasikiliza kilio cha wananchi tayari, kaisha
yeye ni mwakilishi wa wananchi
na kaisha peleka huko. Sasa serikali imsikilize mbunge nini kinachotakiwa kabla tunapoenda kwenye uchaguzi. Lakini Waitara hatukumchagua kwamba umtukane atupe pesa. Waitara ni mbunge wa maendeleo,
lakini inawezekana ameshalifikisha na serikali ipo katika mchakato wa kulitolea ufafanuzi. Je, una hiyo taarifa?
Hiyo taarifa kulingana na watu wa Nyamongo ninaowasiliana nao kila siku, ni kweli alishapeleka hicho kilio na tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa serikali ifanye haraka ilipe wale watu wenye michere na Nyabichune. Hamna jambo lingine Waitara analofikiria kwamba tunaweza kumshinda. Waitara na mwenyekiti wake wa halmashauri wanashirikiana. Waitara sio
hapa. Tulikuwa tumefikia kwenye issue ya Naam, mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kila itwapo, ngoja nirudie. Hiyo matumaini yako kwamba wale wananchi wakishalipwa hata kwenye swala zima la uchaguzi, swala zima la kampeni, haita haja hata kufanya kule kampeni, maana yake tayari kile kilio chao kitakuwa kimesikilizwa na mbunge atakuwa amewakilisha watu na serikali itakuwa imesikia kilio chao, si ndio hivyo?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, unayoyasema ni kweli. Wale watu wa Nyamongo ni takribani, kuna Nyamichere pale wako kama watu 3,000. Kuna watu walibomolewa nyumba zao kule Kokona mpaka wale hiyo hawajalipwa. Lakini kama itapendeza, lengo itakuwa ni vizuri. Lengo ni kuhakikisha CCM inashinda, kwa sababu wale watu kama hawatakuwa wamelipwa bado kura za CCM zitakuwa ngumu sana. Kwa hiyo serikali ni bora ikatekeleza kilio cha mbunge, watu wakalipwa, lakini wasiwalipe wao wanavyofikiria. Wale watu walikuwa na miji yao, kuna watu pale walikuwa na mashamba yao, waende waanze upya ile tathmini, wakubaliana na wale watu walipe, biashara iishi.
Huo ndio ushauri wako mzuri. Na huyo ni kiongozi wa tatu ambao umeweza kumzungumzia. Nimekupa viongozi watano. Twende kwa kiongozi wa nne, ni nani?
Nimesema mwenyekiti wa mkoa Patrick Chandi. Mimi kwanza nimshukuru, ni mwenyekiti tangia ameingia katika madaraka baada ya kuchaguliwa, hali ya siasa imetulia katika mkoa wa Mara. Kwanza ni mwenyekiti wa kwanza ambaye asubuhi watumishi katika mkoa wa Mara. Watumishi zamani ulikuwa unaweza kutishwa tu, wewe unakuwa DC, unaambiwa utajadiliwa leo kuna kikao cha halmashauri, unakimbia unaenda kumuona mwenyekiti wa mkoa. Lakini mwenyekiti huyo aliyopo kwa sasa hivi Patrick Chandi hana biashara hiyo. Kwanza ni mfanya biashara inayotambulika ndani ya serikali. Ni mwenyekiti anayejitosheleza. Ni mwenyekiti ambaye atishi watu. Na ni mwenyekiti ambaye atahakikisha CCM mkoa wa Mara inashinda kwa kishindo kura zote kuanzia za Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, madiwani, wabunge wote.
Sawa, mimi tumalize na kiongozi wa mwisho ambayo ni kiongozi wa tano ambao nimekupatia, lakini najua mwishoni utajumuisha yote pia ambayo amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu. Huyu kiongozi wa tano ni nani?
Mimi nafikiri kiongozi wa tano, kiongozi wa kwanza nimemtaja hapo alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya ambaye ndio shupavu anahakikisha CCM inashinda kila siku katika wilaya. Lakini nimpongeze dada yangu hapa, mbunge viti maalum anatoka wilaya Tarime, Ghati Zefania Chomete. Yeye anatoka Tarime hapa. Ni mtu wa hapa Tarime, lakini mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya Tarime. Tafasiri yake kwa nini niseme hivyo? Ina maana Waitara asipokuwa bungeni, Kembaki asipokuwa bungeni, yeye ana hoja za kujibu za wilaya ya Tarime hii.
Okay. Na Esther Matiko vipi?
Mimi siwezi kumuongelea Esther Matiko kwa sababu sijaona rasmi kwamba yuko ndani ya CCM. Kwa sababu siku akirudisha kadi akawa ndani ya CCM naweza kuzungumza, lakini na yeye huwa anatetea hoja za Tarime, lakini anayetetea hoja kubwa sana ni Ghati Chomete Zefania, mbunge kutoka.
Akiamua kuja CCM mnampokea Esther Matiko?
Yaani tunamsubiri, tutampokea kwa kishindo chote, kwa sababu kwanza akirudi ndani ya CCM kutokana na elimu yake alionayo ya viti maalum, Ndio mwenye elimu kuliko viti maalum wote, kwa sababu kwanza amekuwa mwalimu wa chuo kikuu. Kwa akirudi ndani ya CCM tutampokea, lakini anaweza kupata uteuzi wa zile nafasi za mama na akapewa naibu waziri au waziri kamili.
Okay. Hivi kuna watu wanajiuliza mtaani kwamba akirudi CCM mnaweza mkampatia nafasi ya kugombea nafasi ya kuwa mbunge. Hii kwako ambao umekaa kwa muda mrefu kwenye chama, nafasi anaweza kuipata?
Mimi nafikiria kweli, bila kuficha, mimi ni mwazi, nafasi ya kugombea hapa hawezi kuipata, lakini nafasi ya uteuzi vile viti vya mama atapata.
Atapata. Okay. Sawa, nataka nifahamu kidogo, umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu hususan Tarime toka 70 na ngapi?
89.
Toka 89. Hali ya kisiasa ukizungumzia hivi vyama pinzani CCM na Chadema, kwa sasa hivi unaona kwamba inaweza ni wapi wanaotikisa wengine, ni wapi ambao wanafanya vizuri
Asante sana mwandishi wa habari. Hali ya kisiasa ya Chadema iliyokuwepo wakati ule Chambili anaondoa madaraka, kulikuwa kuna kundi liliitwa Totacha, toa kiseri Chambili madarakani, na hilo kundi liliundwa na vigogo wa CCM ambao bado wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini CCM tulipata adhabu kubwa sana baada ya kumtoa Chambili. Tumekuja hapa tukatawaliwa na kina John Heche, Samatiko akapata madaraka. Lakini kwa sasa hivi kweli Chadema iliyopo sasa hivi sio Chadema iliyokuwepo. Kwa nini niseme hivyo? Chadema iwezekani tangu mfumo wa vyama vingi mwenyekiti ni Mbowe. Ina maana Chadema haijajiandaa kutengeneza vijana wakapata madaraka ya kupata wenyekiti. Lakini CCM tuna mambo mengi. Tulianza na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akamtupia kijiti Mwinyi, Mwinyi akamtupia kijiti Mkapa, Mkapa akamtumia Kikwete, Kikwete Magufuli. Magufuli baada ya kuondoka tumefuata katiba, mama amepokea katiba ya Jamhuri ya Muungano, anaupiga mwingi mpaka chenji na baki na kazi inaendelea.
na kazi inaendelea. Pengine una maoni gani kuhusiana na hili sakata linaloendelea la watu wa Chama cha Mapinduzi Chadema? Mambo ya kusema maandamano, mambo ya kusema kwamba wanahitaji haki, una nini cha kuwashauri labda Chama cha Mapinduzi Chadema?
Mimi ninachoshauri mwandishi wa habari ni kweli mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwanza ni mtu wa kusikitisha sana. Aliwahi kusema mama aondoke. Sasa mama aondoke aende wapi? Kwanza maandamano, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano hairuhusu maandamano. Mnapoandamana, yani tafasiri yake wametengeneza genge la wauni kupora hela za matajiri katika nchi hii. Kwa hiyo jeshi la polisi limejipanga sahihi na litawadhibiti kweli kweli inavyowezekana. Nitahadharisha kama anataka maandamano, Mbowe, Tundu Lissu, Mnyika wafunge, waanze maandamano, hao wanyonge wasitangulizwe, hao na wataje waende na familia zao, ili wakipata madhara hao wananchi wa kawaida wasipate madhara. Na mama alikuwa ni mpole, mama kavumilia kweli kweli, katukanwa kalizika, lakini sasa hivi mama hawezi kufumbia. Nini maana ya kuongoza nchi? Mama ana dola hapa. Tafasiri yake kama watu wataandamana, watu watachomewa nyumba, majitu, watu wataporwa hela, serikali, vituo vya polisi vitachomwa, jeshi litatupiwa mawe. Hatukubali, hii nchi haijafikia kwa kiasi hicho.
Pengine tumalize kwa kusema kwamba una mashaka na kiongozi yoyote wa jimbo, tukimaanisha mbunge wa Tarime vijijini na mbunge wa Tarime mjini, kwenye kurudi tena madarakani, kuna mbunge yote ambao kuna mashaka naye?
Sina mashaka hao wabunge wote wamejipanga vizuri, kwa sababu kwanza ni wabunge wako madarakani mpaka 25, na 25 hakuna mbunge unasema kwamba mitano tena. Tunasubiri wapiga kura watakuja na mbinu gani 25 wateue watu. Maana yake mimi sasa hivi naweza kuongelea kwamba rais ndio mitano tena, siwezi kusema mbunge mitano tena. Hatujui maamuzi ya wabunge, maana watiania wanaokuja ni wengi.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Labda una neno lolote la kuhitimisha mahojiano yetu ya siku ya leo?
Mimi ninachosema kwanza, pamoja na hayo, ni washukuru sana waandishi wa habari, wabunge hawa na wanasiasa hawa, mnafanya kazi ngumu katika mazingira magumu. Tafasiri yake hata mnapoongea hapa, mimi sio hapa hata 100. Tafasiri yake hapa mmejitolea kuja kuonana na mimi. Hawa wanasiasa pamoja na wabunge, natoa rai, naomba wawajali sana. Mnafanya kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo mlipwi. Kwa hiyo haiwezekani mnafanya kazi mnatuhoji si kuangalia mambo ya wabunge. Hakuna wabunge na wajali hapa.
Wabunge wanaona hivi hivi kwamba nyinyi ni watu wa kwenda site, Wanawachukulia poa.
Chukulia poa.
Hii ni kazi ngumu, na hii kazi mmejitoa, mmejisacrifice katika maisha yenu. Kwa hiyo wajali wao wanawaangalia.
Sawa, mimi bana ni sema asante. Amenikumbusha neno ambalo alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, John Pombe Magufuli, kwamba ujitoe, na ukishajitoa mwisho siku watakuona, na wakisha kuona watakutumia. Kwa hiyo kama wananchi wamesha kuona na wanataka watumikie, basi watumikie. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia. Interview ijayo tutakuwa na kiongozi gani na tutakuwa na nani pia, tutaendelea kukujuza. Endelea kubonyeza hapo subscribe, like and share kila unapopata interview yetu. Mimi nikushukuru sana. Naitwa King Daba Banani, nyuma ya kamera tuko na mtaalamu Makanya, lakini hii ni simu yake. Simemaliza.